The unfortunate events at Mukumu Girls.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amekiri kwamba mkasa wa shule ya upili ya wasichana ya Mukumu iliyofungwa mapema muhula uliopita ulitokana na uchafuzi wa maji.
The water spring supply system has been disconnected from the main water supply of the school because part of the problem we found out is that actually this water from the water stream was contaminated.
Akiwa mbele ya Seneti, Machogu ametoa baadhi ya hatua ambazo wizara imechukua ili kuhakikisha hali ya masomo inarejea kama kawaida. Baadhi yazo ni mabadiliko ya bodi ya usimamizi wa shule na kuondolewa kwa mwalimu mkuu, uboreshaji wa mfumo wa maji ya bomba ambao utakuwa ukiangaliwa mara kwa mara, ukarabati wa mabweni ambayo yangali na paa za asbestosi na uchunguzi wa afya wa wanaoshughulika na vyakula. Akijibu swali la kufidia familia zilizoathirika kutoka kwa seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, Machogu amesema wizara italipa gharama zote za matibabu kwa walioathirika sawia pamoja na waliopoteza wapendwa wao.
In a few days' time, I'm sure that the 400,000 that according to the policy will be paid to the affected families.
Ili kuepuka matukio mengine kama shule la Mukumu, Machogu amedokeza mipango ya kushirikiana na shirika la KEBS katika kusaidia katika uchunguzi wa viwango vya ubora katika taasisi za elimu kote nchini.
The ministry is in consultation with the Kenya Bureau of Standards to conduct regular food and water tests across schools in the country.
Kufikia sasa, wanafunzi 56 wametuma maombi ya kuhama shule hiyo ya Mukumu, 44 bado hawajaripoti, huku idadi kubwa zaidi ya wanafunzi 1962 wakiripotiwa kuendelea na masomo shuleni. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.